Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza programming language ya C++ na video hii ya leo ni tunakwenda kutengeneza simple program ya kuweza kufahamishana, kupeana concept zaidi na kuweza kuelewa jinsi gani ya kuweza kutumia hizi loops, na leo tutakwenda kutumia for loop. Na mfano wa leo program ambayo tutakwenda kuitengeneza itakwenda kudetect na kutoa odd number zote kuanzia namba 1 hadi namba ya mwisho ambayo user ataingiza. Mfano wewe ni user nitakaye kutengenezea hii program, nitakuuliza unahitaji namba ya mwisho iwe namba gani. Ukiniambia namba 10, manake mimi nitakwenda kukutolea odd number, namba ambazo sio shufwa kutoka namba 1 hadi kufika namba 10. Namba zote zile zitaweza kudisplay kama ni output, na namba ambazo ni even number na sio odd number hazitoweza kuzingatiwa. Okay, so simple kuweza kufanya hivyo. Kwanza tuanze kwa kudeclare variable yetu ya kwanza ya integer ambayo tuipe n. Kikubwa variable hii kitakachoenda kufanya ni kwenda kuhifadhi hiyo namba ya mwisho ambayo wewe user utaingiza ama yule mtumiaji wa hii program tunaoitengeneza atakwenda kuingiza. Okay, so int n. Baada ya hapo, wacha tutoe cout jumbe ya kuweza kumwambia huyo user sasa aingize ingiza namba ya mwisho. Okay, kwa hiyo ataingiza namba ya mwisho na namba ya mwisho hiyo ndio ambayo itakwenda kushikiliwa katika variable yetu ya n ambayo cin n. Then tutengeneze sasa for loop yetu, na for loop yetu hii wacha tuweze kuinitialize hapa int i ambayo itakuwa ni sawasawa na 1, na baada ya hapo tuweke condition i ikiwa ni ndogo ama sawasawa na n. Kumbuka n ni ile ambayo ataingiza yeye mwenyewe namba ya mwisho ambayo itakwenda kutengeneza ile sequence kuanzia namba 1 hadi namba hiyo ambayo yeye ameingiza. Kile kilichopo pale ndani tutakwenda kutoa odd. Kuna namba nyingi pale, lakini kuna nyingine ni even, so sisi tunahitaji zile odd tu ndizo ambazo ziweze kudisplay. So baada ya kuweza kufanya hivyo, wacha tuweze ku increment hapa bila kusahau, na tuweze kufungua curly braces zetu, na ndani ya loop yetu itatubidi tuweze kutengeneza if statement. Na if statement hii kazi yake kubwa ni kwenda kuchukua namba zote zile ambazo zitakuwa ni odd number. Tutaenda kutengeneza condition ambayo ita detect odd number zote ambazo zitapitishwa katika hii loop yetu. So if then i modulus, takufahamisha hapa jinsi ambavyo inafanya kazi hii. Okay, modulus 2 is not equal to 0. Okay, then tufungue curly braces zetu za if. Kumbuka if statement ipo ndani ya loop. Okay, so inatakiwa loop ilete condition yetu jibu la true, ndipo ingie ndani kutane na condition ya if, alafu ndipo ambayo iangalie je hiyo namba iliyoingia inaleta jibu la true katika condition yetu ama inaleta jibu la false. Kama ni false haitoweza kufanywa kazi, kama ni true itaweza kuingia humu ndani ya if statement yetu, na tuta cout hiyo itakuwa ni odd number. So i then tuweke na kuacha nafasi hivi kwa sababu tunahitaji just zitolewe katika mstari mmoja tu kama hivi. Okay, then tufunge na tutoke nje ya if statement yetu, lakini pia nje ya loop yetu, na tuandike cout na tuache end line semicolon. Tutakuwa tumemaliza simple program kama hivi. Tumetumia if statement ndani ya for loop yetu. Kinachokwenda kutokea sasa, user ataingiza namba ya mwisho ambayo anahitaji kuanzia namba 1 hadi namba hiyo zilizomo mule ndani, namba kutoka 1 mpaka namba atakayoingiza, mfano 10, basi iende kutoa odd number hii programu yetu. Kwa mfano user let's say kaingiza namba 10, kwa hiyo n itakuwa ni 10. Ikija katika for loop yetu i ambayo ni 1, condition yetu inasema i ni ndogo ya n. Kumbuka n ni 10 tumechukulia, kaingiza user. So i 1 ni ndogo ya 10, ni kweli. Kama jibu ni kweli, kwa hiyo itaingia ndani humu. Ikiingia ndani inakutana na if statement ambayo inasema i, ambayo kumbuka i imeingia kwa mara ya kwanza kama ni 1, modulus 2. Modulus tunafahamu, tumeshajifunza katika video za huko nyuma hizi operators. Modulus ni ile remainder ndio ambayo inaenda kuchukuliwa. Kwa hiyo 1 gawa 2 Unakuta haigawi, kwa hiyo remind ile 1, okay? So is not equal to 0. Yani hapa kinachokwenda kufanyika, hii remainder ambayo inabaki isiwe sawasawa na 0. Na ukiangalia hapa haigawi, inabaki ile moja kwa sababu haigawi, kwa hiyo itakuwa ni remainder, I mean 1. Kwa hiyo unakuta hapa inaleta jibu la true. Hii 1 sio sawasawa na 0. Okay, ile remainder ambayo imepatikana. So kitakwenda kuingia humu ndani na i itatolewa ambayo ni 1. Kwa hiyo 1 itatolewa, then itarudi tena hii if statement yetu itaishia hapa, itarudi, ita increment, iki increment i itakuwa ni 2. Ikija kuchekiwa katika if statement, kwa sababu condition italeta jibu la true katika loop, 2 ni ndogo ya 10. Kwa hiyo ikiingia humu, ikija katika if statement, i ambayo ni 2, modulus ya 2, manake 2 gawa 2, remainder inakuwa ngapi? Unakuta haibaki kitu, kwa hiyo is not equal to 0. Kwa hiyo hapa inaleta jibu la false katika condition yetu. Hapa inatakiwa jibu ilete sio sawasawa na 0 ili iwe true, lakini hapa remainder ambayo tumeipata 2 gawa 2, remainder inakuwa ni 0. Okay, hakibaki kitu. Kwa hiyo kama ni false, basi hii if statement kilichomo humu ndani hakitoweza kufanywa kazi. Kwa hiyo 2 haitoweza kutolewa, na 2 kumbuka ni even. So itakwenda hivyo hivyo, zitatolewa zote zile odd number. Nadhani umeweza kuelewa jinsi ambavyo inafanya kazi hii loop yetu hapa na hii if statement yetu. So acha tuweze kucompile na kurun, tuangalie output ambayo tutaipata. So kwanza program imeweza kutuuliza tuingize namba ya mwisho. Kwa namba ya mwisho acha mimi niingize ni 10, click enter, imetoka odd number ni 1 3 5 7 9, ndio odd number ambazo zinapatikana katika namba hii kuanzia 1 mpaka namba aliyoingiza user ambayo ni 10. Hapa katikati odd number zilizopo ni hizi 1 3 5 7 9, na ni kweli hakuna namba 2, hakuna namba 4, hakuna namba 6, hakuna namba 8 kwa sababu zote ni even number. Kwa zimetoka zile odd number tu. Simple program ya kuweza kutoa odd numbers unaweza kutengeneza kama hivi. Cha kuzingatia ni conditions zako tu na ile mizunguko, jinsi ya kuweza kutengeneza programu yako. Nadhani tuishie hapa, sina la ziada. Utakuwa umenielewa na kuweza kupata baadhi ya concept juu ya kutumia for loop, lakini pia condition ya if statement katika kudetect namba hii ni even number, namba hii ni odd number, na kuweza kutoa odd number zote. So asante sana. Kama una maoni, una maswali, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine, tutakuja kufanya mfano mwingine, na nadhani utakuwa ni mfano wa mwisho katika hii for loop, kwa hii mifano midogo midogo ambayo tumeweza kuifanya kwa ajili ya kufahamishana zaidi jinsi ya kutumia hizi loop. So tukutane katika video ijayo.